Upendo ambao mwanaume anatakiwa ampatie mke wake ni upendo wa agape. Ndio maana amesema kama Kristo alivyolipenda kanisa. Ni upendo wa agape. Sasa kuna andiko moja tu kwenye Biblia, moja tu ambayo nasema mwanamke ampende mwanaume. Naomba nilisome, alafu niseme sio agape. Mwanamke hatakiwi kumagape mwanaume, hatakiwi. Mwanamke hajaambiwa amwagape mume wake, hajaambiwa. Ila kuna andiko moja nitalisoma kwenye lugha ya Kigiriki, pale sio agape. Kwa binti anaposema nampenda huyu kaka, yani kama mchumba, nampenda ni mchumba wangu, inatakiwa atumie neno fileo. Ni ule upendo wa kirafiki. Yani yeye upendo ambao anakutupia ni wa kirafiki. Yes, wa kirafiki. Alafu unamrushia liagape, yani agape, agape love. Nisome hilo andiko. Kwa hiyo mwanamke hajaagizwa kumagape mwanaume. Hajaagizwa. Upendo wa agape, nisikilize. Upendo wa agape hauna sio feelings. It is a decision. Ni uamuzi. Nimeamua. Nimeamua kukupenda, nimeamua. Nimeamua. Yaani sio feelings. Sio dhambi mwanaume kuwa na hisia kwa mke wake. Sio dhambi. Sio dhambi kuwa na eros. Lakini eros haitoshi kudumisha mahusiano ya muda mrefu. Haitoshi. Haitoshi. Eros haitoshi. Mahusiano ya muda, ndoa tumesoma ni taasisi ya kudumu. Eros haiwezi kusustain, haiwezi kubeba haya mahusiano yakawa ya kudumu, haiwezekani. Ndio maana wanaume wote ambaye anamwona binti, anamtamani, anaanza kuishi naye, baada ya muda anamchoka, anamwacha. It has been proven, imethibitishwa kabisa kwa tafiti, kama mwanaume akikaa na mwanamke inachukua siku 91 kumchoka. Yaani hata ambaye alikuwa anakuadmire, akishakaa na siku, it is 9, just count 1 2 3, ikifika 91 anakuwa na wa kawaida. Kwa anahitaji upendo mwingine zaidi ya ule ambao wa feelings, kwa sababu itachukua siku 91. Yes. Na ndoa sio siku 91. Ndoa ni maisha. Kwa anatakiwa awe na upendo mwingine, sababu kama ni mtu wa feelings ni 91 days. Yaani nikaona hivi unanivutia, sema wow, nikimpata huyu, huyu jamani binti mrembo, hii jamani, yani nitampataje? Na kupata. Nakaa na wewe. Alafu hii siku ya kwanza nakuadmire, wow, siku ya kwanza nakufurahia jamani, hii jamani, siku ya pili, siku ya oh jamani, siku ya 40, jamani, ikifika 91 umeshanipatia vyote vya kufanya nikuadmire, vyote. Ni siku 91, ni miezi tu. Hata mwaka uishi. Ndio maana mwanaume anayeanza mahusiano kwa feelings waga anachumbia. Ukiona kijana anachumbia chumbia sana, ana shida ya feelings. Yes, ni mzee wa feelings. Yuko kwenye eros, yuko kwenye eros. Anaku eros. Anaku eros, anaona binti, wow, Kwa nini hakuja kabla sijachumbia huyu? Alichelewa wapi? Wewe anakuacha kwanza, anafukuzia yule, anampata. Baadaye pia, baadaye siku 91, ni 91 tu, anamchoka. Na hasa yakianza mahusiano ya kimapenzi, ndio yani hii nasa ikianza hivyo imeisha. Sababu anakuchoka, anakuzuia, yani amesha kufahamu kila kitu sasa yani. Eros yake ni kwa unabaki kuwa wa kawaida, anakuona ni wa kawaida kama wengine tu sasa. Kwa hiyo na atamwona mwingine sio wa kawaida, atamfukuzia yule sasa. Ila wewe ameshakuona wa kawaida. Siku 91. Yes. 3 months. Kwa hiyo sasa nisome hilo andiko la kwa upendo ambao na nitaelezea kidogo hapo kwenye agape, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha muhimu.
Nisome kitabu cha Tito. Nisomee Pastor Paul kama una microphone. Tito sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4.
Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
Wawapende waume zao, wawafileo. Yaani mwanamke anaambiwa atiwe akili, ampende, ni ule upendo wa kirafiki. Ndio maana ni muhimu sana. Ni muhimu sana unapokuwa umechumbia binti, jenga mwe marafiki. Yaani sehemu ambayo kuna agape na phileo, yaani ile bond is very strong. Kwa sababu upendo wa agape ni upendo wa amri. Mpende. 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 Kwa hiyo ndio maana unajenga urafiki, mnakuwa marafiki. Kipindi cha uchumba ni kipindi cha kujenga urafiki wa karibu. Mwe marafiki. Kuna mambo ambayo yakishindikana kwenye mme na mke, basi tuongee basi kama marafiki basi. Marafiki sasa, ni marafiki. Sasa niuelezee upendo wa agape. Namba moja, kama nilivyosema, upendo wa agape. Upendo wa agape sio feelings. Kama ni feelings, huwezi kumwagiza mtu awe na feelings. Huwezi. Huwezi. Huwezi kumwagiza mtu awe na feelings. Kwa upendo wa agape, cha kwanza ni upendo ambao hauna masharti. It is unconditional. Hauna masharti. Yaani hauna masharti. Sio kwamba yani ni upendo ambao sio kwamba umenitendea wema na nakupenda sasa, au umenitia sasa hapa nakupenda sasa. No, no, no. Hapa sasa umesuka huo msuko, huo msuko sasa nakupenda sasa. Hiyo nguo, yaani hiyo nguo ya leo nakupenda sasa. No, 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 no. Hauna masharti. Ni upendo ambao uko tayari kupenda hata yule ambaye unampenda hastahili. Yaani sio kwamba kuna jambo amefanya anastahili. No, hajastahili. Ni upendo ambao unampenda mtu sio ili upate kitu fulani. No, no, no. Umpendi ili upate kitu. Umpendi ili yeye pia akufanyie hiki. No, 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 no. Ni upendo ambao hauna masharti. Ni upendo ambao uko tayari kupenda hata yule unayempenda anapokuwa amekosea, anapokuwa ana mapungufu. Ndio upendo unaweza kufanya ndoa ikadumu, ikawa ya muda wote. Upendo huo. Kama kwa sababu mwanadamu yeyote ana mapungufu. Atakosea tu. Atakosea tu. Atakuudhi tu. Utakasirika tu. Ila upendo wa agape umetake into account, umechukua hata makosa ambayo atayafanya, umeshaingiza, atakosea, atakuwa na mapungufu, ila bado nitampenda. Sababu nimeamua kumpenda. Huo ni upendo wa agape ambao mwanaume anaagizwa ampende mke wake. Ni upendo ambao hata anapokuwa amekosea, hata anapokuwa hajakutii, ni upendo anasema kama Kristo anavyolipenda kanisa. Kristo hajatuacha. Kuna watu hatuombi kila siku, ingawa amesema ombeni kila siku, hatuombi na bado tunasema sisi ni wa Kristo. Nenda naye. Kuna watu nakosea, hujatoa zaka mwaka mzima. Unaona? Ila tu unakuja Bwana wangu Yesu, asemi wewe pale isha zako. No. Hujatoa zaka. Ni upendo ambao pamoja na kwamba tuna makosa, anasema tukiwa bado wenye dhambi. Yesu alitupenda tukiwa bado wenye dhambi. Huo ndio upendo wa agape. Yaani ukiwa bado umekosea, umeniudhi, nilikwambia nenda ukwenda, ila bado I agape you. Huo ndio upendo wa Kristo.